Neno Yahwe unalikuta kule kwenye maandiko ya awali ya Kiebrania, lakini ukilikuta kwenye Biblia ya Kiswahili leo ni neno lililoandikwa Bwana kwa herufi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukashangaa mahali pengine utakuta Biblia inasema kwamba unaona kama pale kwenye kichaka cha moto kilichokuwa kinawaka, alafu Musa akasema ngoja nisogee nione haya maajabu kwenye hiki kichaka cha moto. Na Musa alivyosogea pale, Biblia inaanza kusema malaika wa Bwana akaongea naye. Lakini baadaye ukienda mbele unasikia Bwana akaongea naye. Kuna fungu nitakupa kesho la Biblia ambalo linaitwa The Angels of His Presence. The Angels of His Presence au malaika, kwa Kiswahili wanaitwa malaika wa uso wa Mungu, ni wale malaika ambao ni makerubi wanaotembea na Mungu kila aendapo. Na hao malaika unapokuta mahali ameitwa malaika wa Bwana, pale unaongea na Mungu mwenyewe. Ndio maana popote ulipokuta neno hili malaika wa Bwana anaongea, alafu baadaye ukakuta Bwana ya herufi kubwa, ni kwamba aliyepo hapo ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Andika malaika wa uso wa Mungu. Tunataka kutujifunza habari za malaika. Haya, unapomaliza kuandika hilo neno, hawa ni makerubi ambao mara zote hutembea na Mungu. Malaika wa uso wa Mungu ni kina nani? Nimesema ni kina nani? Ambao wanafanya nini? Wanatembea na nani? Au wanatembea na Yehova. Sasa nisikilize. Unaposema neno Yehova ni Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linalowakilisha Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukikuta mahali pameandikwa neno Elohim, hebu semeni wote Elohim, inawakilisha nafsi zote tatu za Mungu. Ndio maana unaposoma Mwanzo anasema mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja. Ukienda kwenye ile lugha ya asili utakuta anamzungumzia Mungu mmoja, na hiyo ndio sifa ya Yehova. Yeye ni Mungu mmoja, lakini ndani yake zipo nafsi ngapi? Nafsi moja ni Baba. Ninajibu lile swali ambalo unasema nafsi za Mungu zilitoka wapi? Ninaenda na yale maswali yenu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hizi nafsi zote ni sawa, zinatenda kazi sawa, shauri lao ni moja. Na ndiyo maana ukienda wakati wa mnara wa Babeli, wakati wanadamu wametenda dhambi, alafu Mungu akasema na tushuke, anatumia wingi kwa sababu hapo anashuka Baba, anashuka Mwana, anashuka Roho Mtakatifu, na anatushuke tukauone mnara. Ni nafsi zote zilishuka. Na ndio maana ukisoma pale kwenye ule mnara wa Babeli, neno lililotumika pale sio Yehova, bali limetumika Elohim. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo ukikuta mahali neno limetumika Yehova, ni Mungu mmoja. Haleluya, hiyo ndio sifa ya Mungu. Lakini ukikuta pale kwenye Elohim ni nafsi zote tatu za nani? Za Mungu. Na hizo ndizo ambazo hizo nafsi tatu katika uungu ndio walikaa wakasema, sasa kwa kuwa sisi tunaishi milele, tulikuwepo, tutakuwepo na tupo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaposema neno Mungu, unamtaja Mungu wa milele ambaye ni Yehova, lakini ndani yake kuna nafsi ya kwanza Mungu Baba, nafsi ya pili Mwana, nafsi ya tatu Roho Mtakatifu, ambazo sasa hizo nafsi zenyewe zinapotenda kazi kwa pamoja, ndipo unapata jina la pili la Mungu, anaitwa Elohim. Na yeye sasa hufanya shauri. Ndio maana Yesu anasema yafaa mimi niondoke ili aje huyo Roho Mtakatifu, naye atakapokuja hatafanya shauri lake mwenyewe, lakini kile atakachokipokea kwa Baba hicho ndicho atakachofanya nini? Atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio utendaji wa Mungu ulivyo hapo. Sasa kwa sababu hiyo sasa Mungu katika nafsi zake tatu akiitwa Elohim, yeye alikaa na kuwaza kuumba malaika. Kuumba nani sasa? Na aliwaumba malaika ambao wako katika makundi mangapi? Wewe acha usiandike, kesho unakosa zawadi. Aliumba malaika wakiwa kwenye makundi mangapi? Kundi la kwanza la malaika walioumbwa walikuwa wakiitwa makerubi. Hebu semeni makerubi. Hao walikuwa ni malaika wenye nguvu na walikuwa wana mabawa sita. Semeni mabawa sita. Na hao malaika wenyewe walikuwa na kazi ya kutembea na Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ezekieli utawakuta wanaitwa makerubi na wanatembea na gari la moto la Mungu. Hawa ndio malaika walioshuka kuja kumchukua Eliya. Lakini pia hawa ndio malaika katika kitabu cha Ufunuo wanaitwa wenye uhai wanne. Wana mabawa sita, wakati wote wanatembea na gari la moto la Mungu lenye magurudumu ya moto. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli kuanzia sura ya kwanza utaona hawa ni malaika wa vita. Ndio maana popote ambapo utasikia iko vita, waliotumwa ni makerubi. Kwa mfano, wakati Senakeribu alipokuwa akiitukana Israeli, Senakeribu alikuwa ni mfalme wa Ashuru, anawatukana Israeli moja kwa moja. Hezekia alichukua ile barua ya Senakeribu iliyoandikwa akaileta mpaka madhabahuni, akaikunjua katika madhabahu, akamwambia Mungu, angalia jinsi jina lako linavyotukanwa. Na usiku ule ule ambao Hezekia aliomba, alitumwa kerubi mmoja akashuka akaenda mpaka kambi ya Waashuru iliyokuwa imezunguka Israeli. Nitawapa hayo mafungu yote kesho ili yawe reference kwenu. Alivyoshuka yule kerubi akawapiga wale askari wa Senakeribu ambaye alikuwa ni mfalme tishio wa ulimwengu kwa wakati huo. Watu 85,000 walikufa siku moja. Alafu Senakeribu mwenyewe mfalme wa Ashuru akarudi nyumbani, na alipofika nyumbani watoto wake wakamuua. Ndio maana tunasema kwa kuwa Mungu wetu ni omnipotent na anatembea na makerubi wa vita, lazima uwe na akili, usiongee kitu kinyume chake. Ndio malaika huyu huyu anaitwa kerubi. Wakati Herode alipofikia hatua ya kujiita Mungu, alitumwa kerubi mmoja tu akampiga chango, Herode akafa. Hao ndio makerubi. Ni huyu huyu kerubi ambaye wakati Adamu na Hawa walivyotenda dhambi aliwekwa katika bustani ya Eden akiwa na upanga wa moto. Ndio maana kila mahali utakaposoma Biblia yako utaona kuwa makerubi wanapambana, ni malaika wa vita na wanatembea katika lile gari la Mungu, na mabawa yao yamenyooshwa kukifunika kiti cha Mungu.
Ndio maana wakati Musa anaambiwa na Mungu tengeneza sanduku la agano, akaambiwa tengeneza mfano wa makerubi wawili, mabawa yao yakutane ili yakifunike kiti cha enzi. Kwa hiyo walikuwa wana mabawa sita, mabawa mawili walifunika kiti cha enzi, mabawa mawili walifunika nguo zao, walifunika miili yao, na mabawa mawili waliyatumia kwa ajili ya kuruka. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni makerubi. Na hao makerubi miongoni mwao ndipo alipoumbwa malaika aliyekuwa ameumbwa kwa namna tofauti na wengine kwa uzuri, lakini pia kwa mziki alikuwa ni mwimbaji mzuri, na huyo malaika akapewa jina zuri, akaitwa nyota ya alfajiri au mwangaza, kwa sababu alikuwa akitoa mwangaza mzuri, na alipokuwa amesimama mbele ya kiti cha enzi kule mbinguni akiimba mbele za Mungu, basi palipendeza, kwa sababu Mungu alimuumba kwa namna tofauti na ya kupendeza. Lakini aliitwa malaika ambaye ni kerubi, ambao wanaitwa malaika wa vita. Ndio maana huwezi kumshinda shetani kama hauko na Yesu, kwa sababu yeye ni malaika wa vita. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Alipoasi sasa, tutaangalia aliitwa shetani, akabadilishwa kutoka nyota ya asubuhi akaitwa shetani. Malaika wengine walioumbwa, nitaomba sasa ufungue kitabu cha Isaya sura ya 6. Malaika wengine walioumbwa waliitwa maserafi. Hebu semeni maserafi. Hawa nao walikuwa ni malaika wenye nguvu, lakini walikuwa ni malaika wa ibada. Kazi yao ilikuwa kumtukuza Mungu. Hawa hawakuwa malaika wa vita, walikuwa ni waimbaji mbele ya kiti cha enzi cha mbinguni, walikuwa ni waombaji, walikuwa wakimtukuza Mungu, walikuwa ni watakatifu mno. Hao walikuwa wanaitwa maserafi. Wa kwanza tumesema walikuwa wanaitwa nani? Ambao walikuwa ni malaika wa nini? Na wanatembea na nani? Na katikati yao ndio tunawapata wale wanaoitwa the angel of his presence, au malaika wa uso wa Mungu, kwa sababu popote Mungu alipo wapo. Haleluya. Sasa hao malaika wengine, hebu tusome katika kitabu cha Isaya. Ninaenda kumalizia kitabu cha Isaya sura ya ngapi? 6. Hebu anza fungu la kwanza. Hao malaika hao. Soma tu, nitakufuatilia kwa nyuma. Nyie watoto hamna Biblia, mnakujaje hapa bila Biblia? Sasa kija kanisani kuja na Biblia. Haya, mtu mmoja asome alifika.
In the year that King Uzziah died,
In the year that King Uzziah died,
I saw the Lord sitting on a throne,
I saw the Lord sitting on what? Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimwona Bwana ameketi wapi? Kwenye kiti chake cha enzi kule mbinguni. Hebu endelea kusoma.
high and lifted up,
Yaani kile kiti cha enzi kilikuwa kimeinuliwa na kiko juu. Endelea kusoma.
and the train of his robe filled the temple.
Na vazi lake lilijaza hekalu.
Above it stood seraphim,
Yes, above it stood seraphim.
each one
Juu yake walisimama watu gani? Maserafi. Hao ni malaika kundi la pili.
had six wings.
Kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Jiulize, mabawa sita. Yes. Go on.
With two he covered his face,
Mabawa mawili alifunika uso wake. Watoto nisikilizeni. Hebu semeni, mabawa mawili alifunika uso. Unaposema hivyo na wewe ufunike uso. Mabawa mawili alifunika nini?
Mabawa mawili yalifunika nini? Haleluya! Maana yake ni kwamba, ndio maana huwa tunaomba, unasikia mtu anasema fumba macho, kwa sababu hawa malaika ni watakatifu, lakini yule Mungu naye ni mtakatifu. Kwa sababu ya utakatifu wa Mungu, wale malaika walifunika macho yao, na sababu ya kufunika macho ni ili kukata mawasiliano ambayo jicho linaweza likaona kitu kingine, bali wa focus kwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kufumba macho ni kukata connection na wengine ili wewe uwasiliane na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo waliyatumia hayo mabawa mawili kufunika macho kama kuonyesha kicho na heshima mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mabawa mawili. Wale makerubi yalikuwa ni kufunika kiti cha enzi. Hawa kazi yao ni kufunika macho yao. Hebu endelea.
With two he covered his feet,
Mabawa mengine mawili walifunika miguu yao. Maana yake ni nini? Unapokwenda mbele za Mungu, kuhudumu mbele ya kanisa, hata kwa wale kujisitiri katika utakatifu wa pale mbinguni. Endelea. With two.
and with two he flew.
Na kwa mabawa mawili aliruka. Sasa hao malaika kazi yao walikuwa wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Walikuwa ni malaika waombaji. Hebu soma.
And one cried to another and said,
Malaika mmoja akamlilia mwingine akisema,
Holy, holy, holy
holy, holy, holy. Why holy, holy, holy? Why holy time 3? Kwa nini nasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu? Ni kwa sababu tuna nafsi ya kwanza, tuna nafsi ya pili, tuna nafsi ya tatu. Kwa hiyo malaika wanatambua uwepo wa nafsi tatu pale mbinguni. Ndio maana anasema mtakatifu nafsi ya kwanza, mtakatifu nafsi ya pili, mtakatifu nafsi ya ngapi? Na ndio maana tunaambiwa usije ukafanya maombi yako kwa kusema mtakatifu mara mbili. Ni bora uhitaje mara moja ukiashiria unayemtaja ni Yehova, au utaje mara tatu ukiashiria unayemtaja ni Elohim, lakini ni Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kwa hiyo ukishasema holy holy ukaishia hapo, mtakatifu mtakatifu, that means hujatambua nafsi nyingine. Ndio maana wasema mtakatifu mtakatifu mtakatifu. Sasa huyo ni Elohim anatajwa hapo. Hebu endelea kusoma.
is the Lord of hosts.
Ni Mungu wa majeshi.
The whole earth is filled of his glory.
Dunia yote imejazwa utukufu wake.
And the posts of the door were shaken by the voice.
Sasa ngoja nikwambie, ukishafanikiwa kwenda kama serafi mbele za Mungu, moyo wako ukiwa mweupe, ukiwa na kicho kama walivyofunika mabawa, ukiwa umevaa kwa kujisitiri, ukapiga magoti pale na kumuita mtakatifu mtakatifu mtakatifu, mbingu zinatikisika na misingi yake inatikisika, na hapo lazima utoke na majibu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hali ambayo Hana alipanda nayo kwenye makambi, na aliporudi nyumbani akapata ujauzito. Muda wangu umeisha, tutaendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe.